Mungu anapotaka kukuinua, anapotaka kukupeleka juu zaidi, kuna vitu anavitumia, huwa tunaita divine instruments of lifting, kwamba vitu vya kiungu au namna za Mungu kutumia kukuinua juu zaidi hapo ulipo. Nafahamu kwamba kuna mahali unataka kwenda, hata kama umefanikiwa sana, lakini najua kuna vitu unataka ufanikiwe zaidi. Kama ambavyo mimi tu katika maisha yangu bado kuna vitu, bado na ndoto kubwa, na ndio mwanadamu ndivyo jinsi alivyo. Ukiona umeacha kuota ndoto kubwa zaidi ulizonazo, manake umeshapoteza mwelekeo wa maisha. Kwa hiyo Mungu huwa kuna njia anazitumia kukusaidia na kukukuza na kukuinua pia. Ni vizuri uzijue, kwa sababu kuna vitu vinaweza vikatokea wewe ukaona tu kama ni vitu vya kawaida, lakini kumbe ni ishara, ni dalili ambazo zinakuonyesha kwamba muda wako wa kuinuliwa na kufika mbali umefika. Sasa ziko nyingi, lakini ziko nne ambazo mimi kwenye maisha yangu nimeziona, lakini nimeona watu wengine pia wakizitumia na zikitokea zinaashiria na kuonyesha kwamba huyu mtu kuna mahali anainuliwa na kuna mahali anakwenda. Cha kwanza kabisa, Mungu anapotaka kukuinua anakukutanisha na watu ambao wanathamini kitu ulicho nacho. Unajua, thamani yako haitokani tu na ulicho nacho. Thamani yako inatokana na watu kukithamini ulicho nacho. Kuna watu wana vitu vizuri sana, lakini hawajapata mtu au watu wanaovithamini. Matokeo yake vimepuuzwa. Ndio maana unaweza ukashangaa mtu ana kitu kizuri, lakini yuko mahali ambako watu hawakithamini alicho nacho na anaishia kuwa mtu wa kawaida. Mpaka inapotokea siku anakutana na mtu ambaye anakithamini kile alicho nacho, ndio unaanza kushangaa huyu mtu sasa anaanza kujulikana, anaanza kuonekana. Na ndio maana moja ombi muhimu sana ambalo hata wewe binafsi unatakiwa uliombe kwenye maisha yako, na mimi limekuwa ombi langu siku zote kwamba Mungu nisaidie kukutana na watu ambao watathamini kitu nilicho nacho. Yusufu alikuwa anatafsiri ndoto. Alitafsiri ndoto kwa wazazi wake. Habari ipo kwenye Biblia kwamba alitafsiri ndoto kwa, alikuwa na ndoto, alionyesha na ndoto kwa wazazi wake. Lakini ndugu zake badala ya kuthamini alichonacho walimchukia tu, wakaja wakamuuza. Lakini siku alipotafsiri ndoto kwa mfanyakazi, alikuwa anafanya kazi kwa mfalme, yule mtu akaenda kumtaja kwa mfalme. Mfalme alipomsikia Yusufu akamuita. Alipomtafsiria mfalme, ghafla destiny ya Yusufu ikabadilika. Ina maana unaweza kuwa na uwezo, ila kama watu hawauthamini au hawaujui au hawauoni, uwezo wako unakufa nao. Kwa Mungu anapotaka kukuinua, kimoja kitu anafanya, anakukutanisha na watu wanaothamini ulicho nacho. Kwa kila mtu anaona wewe ni mwimbaji wa kawaida, kila mtu anaona ni mchoraji wa kawaida, kila mtu anaona mzungumzaji wa kawaida, kila mtu anaona ni mfanyabiashara wa kawaida, lakini anatokea mtu ambaye anakiona ulicho nacho mpaka anakuuliza, hivi ulikuwaga wapi? Ina maana unapoanza kukutana na watu wanaothamini ulicho nacho, ni ishara kwamba muda wako wa kuinuliwa umefika. Pili, Mungu anapotaka kukuinua anakupa platform ya kuonekana. Yaani anakupa mazingira ya kuonyesha ulicho nacho. Zamani ulikuwa tu watu wachache wanakiona, ghafla unashangaa umealikwa kwenye eneo ambalo unaanza kuonyesha kwa kiwango kikubwa kile ulicho nacho. Na mara nyingi unakuta hizi platform zinakufanya usimame mbele ya watu wakubwa zaidi, wenye vyeo, wenye nafasi, ambao wanaweza wakakupeleka hatua nyingine zaidi ya ile ulionayo. Kwa ukiona umepata platform kubwa zaidi, usiseme tu kwamba nimebarikiwa, au useme tu kwamba kwa kweli nimesogea hatua. Ujue kwamba Mungu anakupa ishara kwamba muda wako wa kuinuliwa umefika. Ndio maana usipoteze platform yoyote kwa kufanya kwa kiwango cha chini, kwa sababu kuna wakati hizi platform utapewa majukwaa ambayo haulipwi, lakini yanakuonyesha, yanakufanya ujulikane na uonekane. Usipuuzie, kwa sababu sio kila unachokifanya bure maana yake hakina thamani. Ukiona platform, majukwaa yanafunguka zaidi, na majukwaa sio kwa maana tu majukwaa ya kuperform. Wakati mwingine inawezekana ni kikao umepelekwa, wakati mwingine ni semina fulani umepelekwa, wakati mwingine umealikwa tu kushiriki jambo fulani, wakati mwingine hata huendi kufanya kitu, lakini unapata tu muda mfupi wa kukutana na jambo fulani. Ukiona platform zinafunguka, ni ishara kwamba ni njia ambayo Mungu anatumia kukuinua na anakuonyesha kwamba muda wako wa kuinuliwa umefika. Tatu, anakupa mtu wa kukusemea mahali. Wakati mwingine anawezekana asiwe mmoja, Wakawa zaidi ya mmoja. Lakini unashangaa tu, wewe ulikuwa unafanya kitu kile kile zamani, lakini ghafla watu wameanza kukizungumza, wameanza kukutaja, wanakutaja kwenye maofisi, wanakurecommend maeneo fulani, wanakusema maeneo fulani, wanakuposti, wanakufanya nini. Ukianza kuona watu wana refer sana unachokifanya, wanakisemea sana, ni ishara Mungu anakuonyesha kwamba muda wako wa kuinuliwa umefanya nini? Umefika. Kwa hiyo usifurahie tu kwamba watu siku hizi wananijua sana, watu siku hizi wananisema sana kuliko zamani. Hapana, ni ishara ambayo Mungu anakuambia kwamba your time has come, muda wako umefika. Usiupuuzie ule muda wako unapokuwa umefika. Lazima unapoona mtu ameinuka na kusema kuhusu wewe. Unajua, wakati fulani Samueli alikuwa ameenda kwenye nyumba ya Yese akiwa anatafuta mfalme, na watoto wote wakapitishwa pale, mpaka baadaye akasema mna mtoto mwingine, wakasema yuko mmoja anaitwa Daudi anachunga mbuzi kule. Akasema hatutakula wala hatutatulia mpaka Daudi ameitwa. Ina maana huyu alikuwa ametumwa kumsemea Daudi. Na wewe pia kwenye maisha yako ukiona watu wameanza kukusemea, watu wameanza, jamani, kwa nini mchukui huyu? Kwa nini hamumuiti huyu? Wanakulazimishia, wanakupambania. Wakati mwingine sio kwa sababu wanataka hela, ni kitu ambacho hata hakiwafaidishi chochote, ila tu anataka kuhakikisha wewe umekuwepo pale. Jua kwamba it's your time. Namba 4 ni kwamba anakuza matokeo yako. Yaani Mungu anayakuza matokeo yako, ana magnify your impact. Wakati mwingine unashangaa, mbona kitu ninachokifanya ni cha kawaida sana, lakini matokeo yake ni makubwa. Watu wanakizungumzia sana, watu wanashukuru. Kuna wakati unafanya kitu watu wanakushukuru, wanakuambia nakushukuru sana, kimeleta impact, mpaka unashangaa, ni hiki ambacho nimekifanya au kuna kitu kingine? Ukiona impact wanachofanya imekuzwa sana, imesemwa sana, maanake Mungu anajaribu kuonyesha kwamba ni wakati wako, ni majira yako. Ni kama wakati ule wakoma wanne walienda kwenye kambi ya maadui. Wakati wanaenda, Biblia inasema vishindo vyao vikasikika kama jeshi kubwa, mpaka wakasema hao jamaa watakuwa wameenda kukodisha majeshi, wamekuja kutuvamia. Nchi nzima na wanajeshi wote wakakimbia, wakawakimbia wakoma wanne. Kwa hiyo matokeo yako yanapokuzwa zaidi, sauti yako inaposikika zaidi, kitu chako kinapoonekana chenye nguvu zaidi, na wewe mwenyewe unashangaa, mbona hiki cha kawaida, mbona kuna cha maana nilichokifanya hapa, lakini matokeo ni makubwa. Ni ishara kwamba Mungu anakuonyesha kwamba ni wakati wako wa kuinuliwa. Ongeza bidii, ongeza juhudi, usiinue kiburi, inua zaidi unyenyekevu na fanya kwa bidii zaidi. Unaweza ukajifunza zaidi kupitia mitandao ya YouTube, Instagram, Facebook na TikTok kwa jina la Joel Nanauka, na ukaendelea pia kushare na wengine wanaweza kufaidika na hiki ambacho tunajifunza. See you at the top.